Shughuli za kawaida katika hospitali kuu ya Kenyatta zilikatika kwa saa kadhaa hii leo baada ya wauguzi kugoma wakidai kuhofia usalama wao. Hii ni baada ya mmoja wao kupigwa vibaya na kujeruhiwa na jamaa za mgonjwa aliyeaga dunia alipokuwa akitibiwa hospitalini humo mwishoni mwa wiki.
Wauguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta hii leo wamesusia kazi na kuandamana. Kisa na maana ni kuvamiwa na kupigwa kwa mmoja wao Mildred Akinyi. Inadaiwa Akinyi alipigwa siku ya Jumamosi katika hospitali hiyo kwa tuhuma za kukosa kumhudumia vyema mgonjwa mmoja aliyekuwa akipokea huduma hospitalini. Jamaa wa mgonjwa huyo walikasirika mpendwa wao alipofariki. Wauguzi wenzake wanalalamika wakisema mahali pao pa kazi wamevamiwa na sasa hapakaliki tena na kuwa usalama umedorora. Mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini Alfred Obengo amesema kisa hicho hakikupasa kamwe, kwani hospitali ni pahali palipotengwa kutoa huduma za matibabu tu.
And you want to tell wananchi wa Kenya, the hospital is not a battlefront.
How can you come to assault a nurse who is assisting patients? As we try to improve, I think it is the responsibility of every single Kenyan to ensure that when they come to the hospital, they have the right objectives. And that objective is to get treatment or to follow up for their patients.
Mildred ambaye amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Kenyatta ni mmoja kati ya wengine ambao wanasemekana kupigwa na washiriki wa familia za wagonjwa wanaoaga dunia hospitalini. Washukiwa waliohusika na kitendo cha hivi punde wametiwa mbaroni. Huku mkutano ukitarajiwa kufanyika Alhamis, onyo limetolewa kwa umma kukwepa kuvamia wauguzi. Swali linalosalia sasa ni je, usalama wa wauguzi utakuwa umeimarishwa? Na je, malipo ya wauguzi yatakuwa yameafikiwa? Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen, kutoka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.